Sasa ndugu yangu na mpenzi mfuatiliaji yangu wa elimu hizi zinazohusiana na ujenzi wa nyumba, leo nataka nikuongezee ujuzi mwingine kama ulikuwa hujui, nikuongezee maarifa mengine haya zaidi yanahusiana na bati. Je, unajua kuna baadhi ya rangi za bati huwa zinaongeza joto ndani ya nyumba? Unalijua hilo? Sasa kama ulijui, ambatana na mimi mpaka mwisho ili uweze kujua zaidi, na kama unajua basi na kupitisha pitisha tena uweze kuvijua vidogo usivyovijua. Kutokana na changamoto hiyo, ni lazima tujipange kulipunguza kwa namna mbalimbali hili joto ndani ya nyumba, kwa sababu hili ni swala la kidunia. Pamoja na hayo, kuna muhimu kwa wale tunaoendelea kuweza kwenye majengo. Sisi ambao watu ambao tunaendelea kujenga jenga sana, watu mnaowekeza sana kwenye majengo, natakiwa labda tufikirie namna nzuri ya kupunguza joto kwenye majengo yetu, badala ya kutegemea mambo ya mafeni haya sijui ma AC ambayo kwa kiasi kikubwa ni kuongeza gharama na baadhi ya magonjwa kwenye maisha yetu. Kwa hiyo hivi vitu, endelea kwanza kunisikiliza, endelea kunisikiliza. Basi kwa sisi ambao au kwa wale ambao wapo maeneo ya joto kali, ndugu zangu huko wakulima wa mchele huko Kyela, Usangu, Usangu hiyo Mbarali yote, ukanda wa pwani wote huko Dar na sehemu nyingine zote ambazo sijazitaja. Kwa hiyo hii kuweni makini. Nyinyi mliopo huko Makambako, Mafinga, Njombe, Makete, hii hapa ina angalau kwenu. Hiyo na angalau kwenu. Mafundi umeme ni mashahidi kwenye hili pale wanapopanda kwenye dari juu, tunapokuwa tunapanda dari kwa ajili ya kufanya marekebisho fulani kwenye bati ya rangi zinazosababishwa na nyeusi. Rangi zozote za bati ambazo ni nyeusi au zinaendana na weusi, ikiwa tu weusi unakaribiana, hizi ni aina ya mojawapo ya bati ambazo zinaongeza joto ndani ya nyumba. Sio kwamba mapaa yake ni mabaya au muonekano wake ni mbaya, hapana, bati zote ni nzuri, isipokuwa kwenye suala la joto, bati za rangi nyeusi ndio zina uwezo mkubwa wa kuongeza joto kuliko bati za rangi nyingine zozote. Ninaposema nyeusi, nazungumzia iwe inaokaribiana na nyeusi au nyeusi yenyewe. Tuna rangi nyingi nyingi, ukiziangalia kila mtu ataita hii rangi fulani, hii si chalk grey, si gani. Pakiwa tu na weusi weusi unakaribiana kwenye muonekano ile bati, basi tayari inaingia tu moja kwa moja kwenye orodha ya bati nyeusi, na yenyewe inaweza kuleta joto. Kwa hii inatokana na jinsi ya rangi hiyo inavyoweza kukabiliana na mionzi ya jua. Hii rangi nyingine ina uwezo wa kukabiliana na mionzi ya jua. Kwa hiyo kupunguza joto kwenye majengo yako kwa kuchagua rangi ya bati ambayo hairuhusu joto kuongezeka ndani ya jengo lako ni muhimu sana, hii kitu uweze kuzingatia. Hivyo kipindi unachochagua rangi ya bati ni muhimu pia ukachagua zile rangi ambazo hazishabiani, hazikaribiani, hazielekeani na rangi nyeusi. Aina ya rangi utakayotumia kwenye jengo lako inaweza kupunguza joto kwa kitendo cha rangi hiyo kurefusha mionzi ya jua na hivyo huzuia kiasi kikubwa cha joto kuingia ndani ya nyumba. Inazuia kwa kiasi kikubwa. Hapo elewa, inazuia kwa kiasi kikubwa. Sijasema kwa kiasi chote. Inazuia kwa kiasi kikubwa. Tutaweza kuendelea kupunguza ule uhitaji mkubwa wa matumizi ya feni. Kwa hiyo ukifanikisha hili swala, tutapunguza yale matumizi makubwa ya feni au AC. Mafeni si mnajua jamani, yale ya mapanga matatu piu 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 tunazunguka. Sasa na vile vingine vile wanatumia zaidi kwenye majengo makubwa makubwa haya, magorofa nini, mahoteli, mabenki wanatumia sana hizi AC kwa ajili ya kupoza joto kwenye majengo. Kitendo cha kupunguza muda wa kutumia vifaa hivyo kitakusaidia kupunguza matumizi makubwa ya umeme. Kwa maana hata gharama za kulipia umeme pesa yake itapungua ukisha lijua hili. Lakini pia tutapunguza hewa chafu ambazo huzalishwa pale tunapotumia hizi feni au AC. Sasa hapa mtu atajiuliza hizi zinazalishaje hewa chafu? Hebu nisikilize mimi. Baadhi yetu ni mashahidi, ni sisi wenyewe ambao tupo maeneo zaidi ya joto, wa madhara yanayotokana na hewa mbaya zinazozalishwa na vifaa hivi. Sasa ni vifaa gani? Ni hewa ipi inayozalishwa na hivi vifaa? Feni zinapozunguka kwa kasi kubwa hutibua vumbi jembamba kwenye kuta zenye rangi. Hizi nyumba zetu tunazoishi kwenye kuta ni rangi humu. Unapokuwa tunazunguka ile feni, kuna kavumbi kanakuwa kametulia mle kanatibuka. Kwa hiyo zinapotibuka zile vumbi, basi sisi tunavuta ile hewa, na tunapoivuta ile hewa tunaweza Kupata maradhi ya mafua, tunakuwa tunapata mafua kwa matumizi ya leso pale ndio huwa ni makubwa sana. Kwa hiyo tunapovuta moja kwa moja hewa hizo tunapata mafua na matatizo mengine ya kiafya. Kwa hili mojawapo ni jambo la muhimu la kuweza kuzungumza. AC kwa upande wake nazo huzalisha hewa mbaya ambazo nazo sio nzuri kwa afya zetu. Hivyo kitendo cha kuchagua rangi ambayo itapunguza joto kwenye jengo lako, itapunguza joto kwenye rangi yako, itakusaidia pia kuboresha ule uhitaji wa ubora wa hewa ndani ya jengo hilo. Hivyo kuchagua uwepo wa afya njema kwa wakazi wanaoishi kwenye hiyo nyumba. Ndio hiyo hapo nimekuongezea nyingine kwamba nishasema jenge nyumba ndefu itaweza kuongeza hewa ndani ya nyumba na kupunguza joto, na nilifundisha vizuri kwa marefu na mapana. Pia leo nimekuongezea aina ya bati inaweza kupunguza joto kwa kiasi kikubwa ndani ya nyumba. Nadhani hapa mmenisikiliza vizuri. Bati zote ni nzuri. Kinacholeta joto ni rangi nyeusi. Wale ambao tulikuwa tunasoma soma huko shuleni kuanzia darasa la 4 na kuendelea, tulifundishwa sana haya masuala rangi ambayo au nguo inaweza kukauka haraka inapopigwa na jua. Tukafundishwa kwamba rangi nyingine inapogonga miale inarudi ilikotoka, lakini rangi nyeusi ikigonga ile miale ya jua moja kwa moja inapitiliza mpaka ndani. Ndio maana ilikuwa inaweka. Kwa hiyo hata hapa ipo hivyo. Hii rangi nyeusi ina uwezo mkubwa wa kuendelea kuleta joto ndani ya nyumba. Kwa hiyo inatakiwa kuweza kupunguza kwa kutumia rangi nyingine kwa wale ambao wanaishi maeneo yenye joto kali. Kama hapa mimi nilipo kule Dar es Salaam joto ni kali kweli kweli. Na kuna muda unatamani ulale kwenye feni. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo vinaweza kusaidia kuweza kupunguza. Kupunguza, huwezi kudhibiti kwa 100%, unaweza kupunguza. Kwa hiyo hilo nalo ukaa kwa makini, kaa kwa kulielewa, ujifunze, ujue wewe eneo lako lilopo lina joto ya hali gani na joto kiasi gani. Basi kama joto lako litakuwa ni la kawaida, angalia mwenyewe ni ipi unalofaa, au unahitaji kuwa kuna joto, basi utatumia hizi nyeusi. Nadhani mpaka hapa nimekufundisha kitu kisichokuwa ukijui, basi kwa leo umeshakijua. Yote kwa yote, naomba uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare account hii ya Mjenzi wa Nyumba ili watu wengine wengi zaidi wazidi kujifunza hizi elimu siku hadi siku, kila mtu ajue. Asanteni sana kwa kunisikiliza na karibuni tena kwa elimu zaidi na zaidi zinazohusiana na ujenzi wa nyumba. Ukitaka kuwasiliana na mimi moja kwa moja, tumia namba hizo unazoziona hapo kwenye screen yako, kwenye kioo chako. Hizo ndio namba zangu mimi mwenyewe, moja kwa moja naweza kuongea na mimi mwenye sauti hii unaisikia. Shukrani na kazi njema.